Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na ratiba kamili ya michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo kwa upande wa Tanzania tumeweza kupata nafasi ya kuwakilishwa na vilabu vinne kuelekea katika mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Africa msimu wa mwaka 2022 2023. Hii ni mara baada ya klabu ya soka ya Simba kufanya vizuri kunako kombe la shirikisho, basi imeweza kuifanya Tanzania kuingiza timu nne kuelekea katika michuano mipya hiyo. Sasa kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Africa, CAF, limeweza kutangaza ratiba kuelekea katika michuano hii. Kwa upande wa Tanzania tutakwenda kuwakilishwa na Simba na Yanga kunako michuano ya klabu bingwa barani Africa. Sasa kwa upande mwingine unatamani kujua Yanga atakwenda kukutana na nani, Simba atakwenda kukutana na nani katika zile hatua za mwanzo kabla ya kufika hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Africa. Fahamu kwanza, timu ya kwanza ni Yanga ambao kwa sasa wameweza kuibuka kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC. Sasa mara baada ya Yanga kuibuka kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC, wao watakwenda kuanzia preliminary level, wakimaanisha kwamba Yanga watakwenda kuanzia hatua ya awali na Simba yeye atakwenda kuanzia raundi ya kwanza, yani hatua ya kwanza, kwa sababu ukitoka preliminary level ndipo unapoingia hatua ya kwanza kisha makundi. Kwa hiyo klabu ya soka ya Simba wao watasubiri mpaka hizi preliminary level zichezwe. Zikishachezwa ndipo wao watasubiria kucheza na mtu ambaye katoka kwenye preliminary level, na Simba akifanikiwa kushinda basi moja kwa moja ataenda hatua ya makundi, na Yanga inahitajika kucheza mechi mbili ili aweze kwenda hatua ya makundi. Atacheza preliminary level, atakwenda kucheza raundi ya kwanza Yanga ili aweze kufuzu hatua ya makundi. Faida moja hapo anayopata Simba ni kwamba iwapo kama atashindwa kufuzu hatua ya makundi, basi atatupwa moja kwa moja katika kombe la shirikisho kama tulivyoshuhudia msimu. Kwa hiyo atatupwa kule kwenda kucheza mechi moja kisha hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Africa. Sasa tuachane nayo kwa sababu kwa upande wa Tanzania tunaviombea vilabu vyetu vifike mbali zaidi ili viweze kupeperusha bendera ya Tanzania. Mechi ya kwanza ya Yanga itachezwa Septemba 9 na kwa upande mwingine mechi hii itachezwa ikiwa ni mchezo wa preliminary level ambapo Yanga kwa hiyo wataanza kucheza mechi zao tarehe 9, na mpaka sasa hizi ndizo timu ambazo Yanga huenda akapangwa nayo. Ifahamike baadhi ya timu atakazokutana nazo hatua ya preliminary level Yanga Sports Club katika klabu bingwa barani Africa ni kama ifuatavyo. Ni timu 11 ambapo mojawapo Yanga anaweza akapangiwa. Ya kwanza ni Vipers United kutokea katika nchi ya Uganda. Hawa ni mabingwa wa ligi kuu ya nchini Uganda, kwa hiyo wanaweza kukutana na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Ukiachana na Vipa, timu nyingine ambayo Yanga anaweza kukutana nayo ni klabu ya soka ya River United kutokea katika nchi ya Nigeria. Tumeshuhudia msimu uliopita River United pia waliweza kukutana na Yanga wakawaondosha. Kwa hiyo msimu huu tena Yanga anaweza kukutana na River United kutokea katika nchi ya Nigeria. Yanga Sports Club anaweza kukutana na Gaborone City kutokea katika nchi ya Botswana. Yanga Sports Club anaweza kupangiwa Red Arrows kutokea katika nchi ya Zambia. Hawa Red Arrows ni miongoni mwa timu ambayo iliweza kucheza na klabu ya soka Simba kunako kutafuta nafasi ya kufuzu hatua ya kombe la shirikisho hatua ya makundi, na Simba wakafanikiwa kushinda. Lakini kwa upande mwingine Yanga Sports Club wanaweza kukutana na Royal Leopard. Royal Leopard ni miongoni mwa timu kubwa kutokea katika nchi ya Rwanda. Kwa hiyo Yanga pia katika klabu bingwa katika mechi yake ya preliminary anaweza kukutana na Royal Leopard. Vile vile anaweza kukutana na Cape Town kutokea Africa ya Kusini. Yanga anaweza kupangiwa kukutana na ASEC Mimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast wakina Stephane Aziz Ki mara baada ya kuwa mabingwa, nao pia wameweza kufuzu hatua ya kwenda kucheza klabu bingwa, nao pia wataanzia preliminary level. Kwa hiyo Yanga anaweza kupangiwa ASEC Mimosas. Vile vile Yanga Sports Club anaweza kukutana na Kasa Sports ya nchini Kameruni. Kwa hiyo Yanga iwapo wanaweza kupangiwa Ikasa Sport ya nchini Kameruni. Yanga anaweza kukutana na Asante Kotoko ya nchini Ghana. Yanga anaweza kukutana na Nigeles ya nchini Niger. Yanga vile vile anaweza kukutana na APR ya nchini Rwanda. Bila kusahau kwa upande mwingine Yanga Sports Club anaweza kupangiwa Otoho kutokea katika nchi ya Guinea. Hizo ndizo timu 11 ambazo Yanga anaweza kukutana nazo iwapo kwa upande mwingine draw ikienda kuchezeshwa kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na Simba Sports Club yeye atasubiria mpaka raundi ya mchujo wa pili. Kwa hiyo mara baada ya mechi hizi kuchezwa hapo, Simba naye pia mmoja wapo atakwenda kupangiwa na Simba, lakini si Yanga kwa sababu Yanga inatokea katika nchi moja. Bwana, iko ndicho kilichojiri kuelekea katika michezo hii. Hebu nenda eneo la comment. Je, Yanga unaona timu gani hapo ni kibonde kwake ambayo Yanga itaweza kumfanya kufuzu hatua ya kwanza, yani raundi ya kwanza? Nenda eneo la comment kwa comment, unatamani kuiona Yanga ikipangiwa na timu gani katika timu ambazo tumekutajia? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.